Tunaarifiwa kuwa siku moja baada ya mkuu wa wilaya wa Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro kukabidhiwa orodha ya majina ya viongozi ambao baadhi ni viongozi wa kanisa la Baptist wanaotuhumiwa kutumia vibaya fedha za chuo cha Mount Meru kiasi cha bilioni 3, tayari kazi ya kuwatafuta imeanza na tayari aliyekuwa mkuu wa kwanza wa chuo hicho Bwana Harrison Olang amekamatwa na jeshi la polisi wilayani Arumeru kwa ajili ya mahojiano. Akizungumzia tukio la kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo wa kwanza muhimu, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro amesema wao walipokea maombi kutoka kwa mwangalizi mkuu wa kanisa la Baptist Tanzania Mchungaji Arnold Manase kuwafuata na kuwakamata watuhumiwa wote wa ubadhirifu wa mali za chuo kikuu cha kanisa la Baptist, ambapo watuhumiwa walituhumiwa kuhujumu zaidi ya bilioni 3 za chuo, hatua iliyosababisha chuo kushindwa kujiendesha na hatimaye kufungiwa na TCU. Mheshimiwa Muro amesema wao kama serikali watatekeleza ombi la kanisa kuomba kuingilia kati sakata hilo ili haki itendeke, na kusisitiza kuwa tayari wameshatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuendelea kuwasaka watuhumiwa wengine na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili haki itendeke. Mimi ni Kamila Mbwana na hii ni GADI TV, endelea kuwa nasi.